Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu. Hongereni kwa kipindi kizuri cha masifu ya asubuhi. Bwana wabariki kwa kuamka mapema na kuingia nyumbani mwake kama ilivyo desturi ya mahali hapa. Mungu na wabariki sana. Hongereni kwa neno la Bwana ambalo kila siku linatolewa, na wiki hii imependeza Mungu niwepo pamoja nanyi, na si mgeni sana madhabahu hii. Naitwa Mchungaji Imani Katana, ninatoka kule Kigamboni Dege, lakini ni mwanafamilia wa madhabahu hii kwa kitambo kidogo sasa. Bwana amenipa nafasi siku hii ya leo na wiki hii tuweze kuendelea na kile ambacho kimempendeza Mungu. Nimejaribu kuwa online kwa wiki iliyopita. Mungu ambariki mtumishi wake kwa kufundisha namna unavyoweza kuisikia sauti ya Mungu kwenye maombi, namna unavyoweza kuisikia sauti ya Mungu kwenye neno lake, vile ambavyo unaweza kusikia sauti ya Mungu. Na alisema kabisa kwamba kusikia sauti ya Mungu ni moja kati ya mtaji mkubwa sana kwenye maisha ya mtu. Nami naungana na jambo hilo. Kuna vitu vinaitwa fedha na dhahabu za kiroho, na moja kati ya fedha za rohoni ni kuisikia sauti ya Bwana. Kijua kuisikia sauti ya Bwana kila unapoamka, maana yake maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Maana yake maisha yako yatakuwa kitofauti. Kwa nini? Kwa sababu umejua kumsikia aliyekuumba na anayejua mambo yote yanayokuhusu hapa ulimwenguni. Haleluya, katika jina la Yesu. Basi wiki hii tutakuwa na mambo ya mavazi. Tutajifunza mavazi sita unayopaswa kuvaa maishani, kimwili na kiroho. Mavazi sita ambayo mtu unapaswa kuyavaa kwenye maisha yako ili ufanikiwe, ili ustawi, ili kila unalolifanya liende sawia bili sawa bili sawia. Yako mavazi ambayo mtu unapaswa kuyavaa kwenye maisha yako ili ufanikiwe kila uendako. Tutakuwa na somo hili na bila shaka Mungu atatusaidia kuyavaa mavazi hayo, na historia ya maisha yetu haitabaki kama ilivyokuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama sote tunavyofahamu, tukizungumza mavazi, mavazi ni moja kati ya hitaji muhimu la binadamu. Binadamu anahitaji chakula, malazi, mavazi. Lakini ukiangalia kwenye uumbaji wa Mungu hakukuwa na bajeti ya mavazi. Kilichofanya mavazi yaingie ni baada ya anguko. Baada ya anguko ndipo Adamu na Hawa wanajiona wako uchi. Lakini kabla ya anguko hawa watu hawakujiona wako uchi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mavazi aliyoyakusudia kwa mwanadamu ni mavazi ya utukufu wake. Mtu wa Mungu alikuwa amevishwa mavazi yenye utukufu. Utukufu wa Mungu unamfunika kiasi kwamba haonekani, kinachoonekana ni utukufu wa Mungu. Baada ya dhambi kuingia, utukufu ukaondoka. Baada ya utukufu kuondoka, kilichokuwa mbadala sasa ni mavazi. Ndipo wakatengeneza majani wakajifunika wapate kuficha aibu yao, lakini Mungu akawatengenezea vazi la ngozi, ambayo ngozi ni imara na ni nzuri zaidi kuliko majani. Kwa hiyo tunaona mavazi yameingia baada ya anguko, na mavazi kwa mwanadamu yamekuwa jambo la muhimu, yamekuwa ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha. Na kwa nini utahitaji kuvaa mavazi kwenye maisha yako? Kwa nini unahitaji kuvaa mavazi kimwili na kiroho? Jambo la kwanza, mavazi huwa yanakusitiri. Mavazi Yanavaliwa kwa sababu huwa yanasitiri. Vazi lina kawaida ya kuficha uchi. Vazi lina kawaida ya kuondoa aibu yako. Vazi lina kawaida ya kukuondolea aibu. Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 15, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Kwa tunaona kwenda uchi, watu wanaiona aibu yako, watu wanaiona aibu yako. Uchi unaleta aibu, na ndio maana ukiwa unaota uko uchi ni dalili mbaya kwenye maisha yako kwamba kuna aibu inakujia. Ndoto yoyote unayoiota uko uchi, lazima umuombe Bwana na ujilinde sana kwamba kuna aibu inakuja, kwa sababu uchi unaleta aibu. Na mtu yeyote ambaye utamuota yuko uchi, maana yake kuna vitu havijakaa sawa kwenye mtu huyo, maana uchi ni aibu. Ndoto yoyote ambayo unaota unakimbia uchi, unajaribu kujisitiri, watu wanakushangaa, unajaribu kujificha, maana yake kuna aibu kubwa inakuja mbele yako, na Mungu amekuonyesha kwenye ndoto ili ufunge na kuomba kuipangua. Lakini kama haujui, unabaki tu kushangaa, unabaki tu kulaumu, unabaki tu kuona kawaida. Hakuna kitu kinachokuja kwa kawaida. Ndoto ni moja kati ya njia ambazo Mungu amezitumia kwa miaka kuzungumza na watu wake, na bila shaka unapoota ndoto namna hiyo, ujue kabisa kuna aibu inakukabili. Kwa hiyo mavazi namba moja huwa yanakusitiri, yanakufichia aibu, yanakufichia uchi. Sema amina, haleluya. Kwa hiyo mavazi yamewekwa kwa sababu ya kukusaidia kuficha uchi. Kwa tunapozungumzia wiki hii habari ya kuvaa mavazi, maana yake kama utalisikia somo hili vizuri, maisha yako lazima yabadilike. Lazima uvikwe mavazi mahali popote ambapo ulikuwa na aibu, Bwana anaivingirisha aibu yako mbali, kama alivyofanya kwa Elizabeti katika Injili ya Luka Mtakatifu. Elizabeti anamshangilia Bwana, anasema hivi ndivyo alivyofanya Bwana, ameniondolea aibu yangu. Ni wiki la kuondolewa aibu zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama unanielewa na useme amen. Haleluya, amen. Aibu yoyote ambayo adui ameileta kwenye maisha yako, maana yake kuna vazi. Oh, uko uchi kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana hiyo aibu inakujia kwa sababu kuna vazi ambalo hauna, na kwa maana hiyo ndio maana Bwana ametupa wiki la kuvikwa. Kuna mahali Bwana anasema nitakuvika mavazi ya sifa. Haleluya! Yako mavazi yanaitwa mavazi ya sifa. Bwana anawavisha watu wake wale wampendao. Na wiki hili badala ya vazi la machozi na huzuni na aibu, Bwana akakuvike vazi la sifa na furaha na ushindi, na aibu yako inaondolewa mbali. Haleluya, katika jina la Yesu, amen. Sema amina. Haleluya. Aibu, kuna aibu zinakuja mpaka mwenyewe unashangaa, hivi nimeshindwaje kujieleza pale? Vazi, umekuwa uchi. Kipindi cha kampeni hiki, mpaka mtu anaanza kusalimia, anasema namshukuru Mheshimiwa Mungu. Yaani yeye mwenyewe akienda kukaa anashangaa, yaani anajichanganya. Mmoja akabaki tu anabaki hawezi kuongea, mpaka wanakuja kumshusha mahali jukwaani, ameshindwa kuongea, anaondoka ameshika sura namna hii. Aibu imempata, ametembea uchi kwenye eneo lake. Kwa namna hiyo amejikuta yuko uchi, yuko uchi. Kwa kuna aibu. Unapokosa vazi kuna aibu. Ukweli wanakupigia simu, kuna shida ndogo tu, jamani, kwenye ukoo tuchange 10,000 10,000, wanachanga mpaka madogo, alafu wewe mwamba huna 10,000, Watu wote wanaanza kuchati kwenye grupu, sio kwamba sisi tuliotoa tunazo lile lele lele lele. Unajishika uso namna hii, umepatwa na aibu. Aibu yoyote inayokujia, kuna vazi umelikosa. Wiki hii Bwana ametupa neema, haleluya, ya kuvikwa mavazi na kutondolea aibu. Aibu yako inaondoka, aibu yangu inaondoka katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo maana ya masiku ya asubuhi, the morning glory. Maana yake tunapotoka kwa morning glory, aibu zetu zivingirishwe mbali nasi katika jina la Yesu. Pale ambapo wengine wanakwenda wanaaibika, wewe ukaende ukapata utukufu. Pale wengine wanaenda wanakosa msaada na mkono wa Bwana ukushike mkono, wewe uende ukapate na ukafanikiwe katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Kama unanielewa useme amen. Jambo la pili, kwa nini unahitaji kuvalishwa mavazi? Mavazi huwa yanatambulisha. Mavazi huwa yanatambulisha. Haleluya! Kwa hiyo wiki hii tunapojifunza mavazi sita muhimu kuvaa kimwili na kiroho, tutapata mavazi ambayo ukiyavaa yatakutambulisha mahali popote utakapokuwepo. Huenda unaimba, huenda unafanya biashara, lakini hujavikwa hilo vazi la kukutambulisha kama mfanya biashara. Huaminiki kwenye eneo lako ambalo Bwana amekupa. Duniani tunayo milima saba ya mafanikio. Hiyo milima saba ya mafanikio, watu wanatambulikana kutokana na milima hiyo. Mtu anavikwa vazi kwenye mlima anaokaa, anatambuliwa na anaheshimika kwa sababu yeye yupo kwenye mlima wa biashara. Kwa mfano, anajulikana kwamba huyu ni mfanyabiashara mkubwa. Yupo kwenye mlima wa dini, religion, anatambulika kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mhubiri, huyu ni mwimbaji. Katika ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa dini, huyu mtu amevikwa vazi. Kuna majina ya watu yakitajwa, wewe mwenyewe unamvika vazi. Jina lake likitajwa, unasema huyu ni msanii. Jina lake likitajwa, huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Jina lake likitajwa, huyu ni mhubiri. Jina lake likitajwa, huyu ni mfanyabiashara mkubwa. Jina lake likitajwa, huyu ni mchezaji wa mpira. Wewe jina lako likitajwa, picha gani inakuja kwa watu? Kama hakuna picha inayoenda kwa watu, kuna vazi bado hujavalishwa. Na hii wiki ni wiki ya kupewa neema na Bwana, ni wiki ya kuvalishwa na Bwana, ili jina la Yona likitajwa, ili jina la kwako likitajwa, watu wenyewe picha iwajie kwamba huyu ni mwimbaji, huyu ni mtumishi wa Mungu. Wapendwa katika Kristo kwa Yesu, tukae tukijua kwamba kuna jambo ambalo tumezaliwa kuja kulifanya. Bwana tufunulie jambo hilo ambalo linaitwa ni kusudi la Mungu. Ukipambana na kulisimamia, uwe na uhakika ya kwamba kupitia hilo kusudi la kuumbwa kwako, Bwana atakuvika vazi. Hatujaja duniani kutembea, hatujaja duniani kushangaa, tumekuja duniani kuacha alama, na bila shaka utaacha alama katika kanisa lako, utaacha alama kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye taifa. Haleluya, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vazi ambalo Bwana anakuvisha linakutambulisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama kulikuwa na giza, hujui wapi pa kushika. Nataka niseme wiki hili Bwana anaondoa giza na utaona wazi wazi kwamba mimi ninataka nivikwe vazi hili la kunitambulisha. Unapozeeka uwe na historia kwamba mimi nilitumika, nilifanya kwa namna hii. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu atusaidie. Kuna mavazi ya kiroho yanayokutambulisha, kuna mavazi yanayokutambulisha. Bahati mbaya sana tumeshindwa kutambulisha kwa sababu pale ambapo ndio ungeweza kufanya vizuri ndio ufanye kabisa. Kile ambacho Mungu angekupa kama samaki kwenye maji, unaacha kuogelea kwenye maji, unaondoka unaenda kutembea ardhini. Samaki na ardhi wapi na wapi? Kwa huwezi ukavikwa vazi kwa sababu hujajua kusudi la kuumbwa kwako. Lakini kwa vile Bwana amekupa neema ya kuamka asubuhi na kukufuatilia hii asubuhi, Bwana amefungua macho ya watu, atafungua macho yako kwa habari ya kile Mungu alichokuleta kukifanya hapa duniani. Na hii ndio moja kati ya maombi yetu hapa asubuhi ya leo. Bwana, nifungue.
Macho nione, nipe macho nione, nijue nimekuja kufanya nini, nijue umeniumba nifanye jambo gani. Fungua macho yangu e Bwana, fungua macho yangu e Bwana. Haleluya! Hata kama jambo alilokuambia Bwana unaona ni gumu, lakini lifuate hilo, maana hilo ndilo lenye vazi lako. Atukuzwe sana Yesu. Hilo ndilo lina vazi la kwako. Kwa vazi litakutambulisha. Jina lako likitajwa tu unajua kabisa, watu wanajua kabisa, hata wakikusahau wanakutambulisha kwa jina hilo, wanakutambulisha fulani, yule ambaye, yule ambaye, yule ambaye, kwa sababu mavazi huwa yanatambulisha. Ndio maana utafahamu askari kwa uvaaji wake, utafahamu mwanafunzi kwa uvaaji wake, utamfahamu nesi kwa uvaaji wake, utamfahamu. Yani uvaaji unakutambulisha, uvaaji unakupa kitu, unakupa sura. Ndio maana kama una karama, una kipawa kizuri, hakikisha kipawa chako unakitafutia, tunaita jarada. Tulikuwa tukisoma shuleni, tulikuwa tunakuwa na majarada, daftari linakuwa na kava lake, unalitafutia jarada, jarada zuri, daftari linapendeza, limejaradiwa. Vipawa tulivyo navyo vinahitaji kujaradiwa, karama tulizo nazo tunahitaji kuzijaradia. Chochote Mungu amekupa kijaradie, kwa sababu utatambulishwa kwa hivyo ulivyo. Vile mavazi huwa yanakutambulisha. Atukuzwe sana Yesu, haleluya. Bidhaa yoyote nzuri inawekwa kwenye boksi nzuri, inawekwa kwenye kava nzuri, kwa sababu ni bidhaa nzuri. Kwa ukiwa na bidhaa, kama wewe ni bidhaa nzuri, Mungu ameweka kipawa kizuri ndani yako, basi hakikisha unakivalia au unajivalisha au unavaa mavazi ambayo yanaendana sawa na hiyo karama ambayo Mungu ameweka ndani yako. Nimekuwa kwenye kulea vijana kwa muda, ninashangaa na wengine wanakuwa wamekosa mentorship kwenye huduma. Kijana anaimba vizuri, huduma yake ni nzuri, au kijana anahubiri vizuri, lakini mwangalie anavyovaa, anawaiga wasanii wa dunia. Unataka umtumikie Mungu madhabahuni, lakini hujui kwamba huko madhabahuni kuna dressing code za kwetu. Ziko dressing code za waimbaji wa Injili, ziko dressing code za wahubiri, ziko dressing code za watu wa madhabahuni. Kwa hiyo mtu anapokuwa ana karama nzuri, lakini dressing code yake ni mbaya, maana yake nini? Anakosa utambulisho, maana mavazi yanamtambulisha. Ndio kile anachokisema ya Isaka, sauti ni ya Yakobo lakini mwili ni wa Esau. Yaani naona sauti ni ya Yakobo, mwili ni wa Esau na manyoya manyoya. Kwa sauti ya Esau, mwili Yakobo, mambo yanakuwa hayaendi. Unapaswa ukijua kile Mungu alichoweka ndani yako, unaanza kutokea vile vile kama ulivyo. You know, ndani yako umepewa kuwa administrator, ndani yako umepewa kuwa kiongozi fulani hivi. Hata kama ni kiongozi wa kwaya, anza kuvaa kama manager. Una manage nini? Una manage praise team, una manage choir, una manage nini? Una manage kikundi cha maombi. Haleluya! Katika jina la Yesu, mavazi hutambulisha, na Bwana akakuvike mavazi yatakayokutambulisha kimwili na kiroho. Kimwili tunayaona, kiroho ni kile kipawa, ni ile kusudi, ni ile ambition iliyo ndani yako ambayo unaing'ang'ania kuitimiza. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mungu amekusudia kukuvika mavazi asubuhi ya leo yatakayokutambulisha katika jina la Yesu. Ndio maana mtu mwingine unashangaa ameacha kazi mahali, hajakaa, amepata kazi mahali tena, ana mavazi. Akitembea tu watu wanamuona kabisa huyu ni hotelia. Akitembea tu watu wanamuona kabisa huyu ni marketing official. Wakitembea tu watu wanamuona kabisa huyu. Kwa nini? Kwa sababu kuna vazi alilolivaa. Sema Bwana nivike vazi la asubuhi ya leo. Sema Bwana nivike vazi asubuhi ya leo litakalonitambulisha, litakalonifichia aibu katika jina la Yesu. Sema tena amen. Sema tena amen. Namba tatu, Mavazi huwa yanaleta unadhifu, yanaleta umaridadi. Wiki hii tunajifunza, naweka msingi wa vile ambavyo tutakuwa tunajifunza. Kwa nini uvishwe mavazi? Tuna mavazi sita ambayo mtu anapaswa kuyavaa kimwili na kiroho. Kwa nini unatakiwa uvishwe mavazi? Uvae mavazi. Vazi linakupa unadhifu, linakupa umaridadi. Na watu wanasema umaridadi unaficha umaskini. Kwa vazi huwa linakupa umaridadi. Vile unavyovaa ndivyo tunavyokuchukulia. Wanadamu wanaangalia unavyoonekana. Ukisema Mungu anaangalia moyo, sawa, lakini ukivaa kikahaba, sisi tutakuona kahaba. Vile ulivyovaa ndivyo utakavyotambulishwa. Wanasema ya kwamba dress the way you want to be addressed. Vile unavyotaka unataka ujulikane ndivyo vaa vivyo hivyo. Ukitaka kujulikana msanii, vaa kisanii. Ukitaka kujulikana mtumishi wa Mungu, vaa kama mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo vazi linakupa unadhifu, linakupa umaridadi. Ukivikwa mavazi haya kimwili na kiroho, unapokea umaridadi, unakuwa smart girl, unakuwa smart boy, unakuwa yule baba smart. Kwa nini? Kwa sababu mavazi yana kawaida ya kukupa umaridadi, yana kawaida ya kukupa unadhifu. Wiki hii tukivishwa mavazi haya, tutakuwa maridadi kwenye kila eneo la maisha yetu, tutakuwa maridadi. Maana umaridadi ni nini? Maana umaridadi maana yake inakupa favor, inakupa kibali. Haleluya! Katikati ya watu wengi, mtu anakuja, anapita wa kwanza, anapita wa pili, anaambia wewe dada njoo, anapita watatu, anaambia wewe kule nyuma njoo. Yaani umaridadi unakupa kibali, inakupa kupendelewa. Bwana akikuvika mavazi haya sita, kibali kinakuwa juu yako kila mahali unapoenda, maana umevikwa hilo vazi na vazi hilo linakupa kibali, the favor of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maeneo umekosa kibali, umekosa kukubalika kwa sababu tu umekosa vazi, umekosa vazi ambalo lilipaswa kukupa umaridadi, lilipaswa kukutambulisha, umekosa hilo vazi. Kwa hiyo ukipata hilo vazi, Bwana atakutambulisha mwenyewe. Amen. Kwa vazi huwa linakupa unadhifu. Anawaambia unasema ni tajiri, lakini uje kwangu nitakupa mavazi yatakayoficha uchi wako, yatakayokupa unadhifu, yatakayokupa umaridadi. Mungu akikuvika mavazi ya kwake, lazima unaanza kuwa nadhifu, unatembea katika umaridadi. Haleluya, katika jina la Yesu. Namba 4, mavazi ni kinga na ulinzi wa mwili. Ni wachache sana wanaojua kwamba kiatu nacho ni mavazi. Watu wanajua viatu ni viatu, lakini viatu ni mavazi. Mavazi yanakupa kinga ya mwili, yanakukinga na baridi, yanakukinga na miiba. Ni mavazi, mavazi ya viatu. Mavazi yanakukinga na joto, mavazi. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kuvikwa mavazi, tunamaanisha ya kwamba ukivaa vazi utajikinga. Mungu akuvika vazi, kuna weather condition, kuna hali za hewa kadha wa kadha ambazo utazihimili, utazistahimili kwa sababu tu umepata vazi, umevikwa vazi. Utastahimili hizo hali za hewa, utastahimili hiyo hali ya joto, hiyo hali ya baridi, utastahimili kokoto zisikuumize. Kwa nini? Kwa sababu umevikwa mavazi. Kwa maana hiyo sasa, kwa umuhimu wa huo mavazi, tutatembea na ndugu yetu Yusufu kuangalia kwenye ukuaji wake Yusufu mpaka anafika ikulu, kuna mavazi sita aliyoyavaa, na sisi tutakuwa tukijifunza na kuangalia kwa namna gani tunaweza kuvishwa mavazi hayo kama Yusufu, ili tuweze kufikia hatua ya kutimiza hatima zetu katika maisha yetu. Na leo nianze tu kwa dondoo kidogo. Vazi la kwanza alilovishwa Yusufu lilikuwa ni vazi la kwenye uchanga. Vazi la kwanza ambalo mtu anavikwa ni vazi lile ambalo mtu anapewa tu anapozaliwa. Hili vazi ni vazi tu la haki ya binadamu.
Kwamba mtoto amezaliwa ana baba au ana mama, alijiandaa au hakujiandaa, vile tu amezaliwa lazima atapewa vazi, lazima tu atapewa vazi. Ndio maana anasema kikubwa zaa. Unayo maono ndani yako yazae, yakishazaliwa wako Wasamaria wema watayasitiri, watayavisha. Kibaya ni kutembea na maono, kutembea na watoto ndani. Mtoto akizaliwa, hata kama ni njia panda, Wasamaria watamvisha. Kwa nini? Kwa sababu tu ni mtu. Kila mmoja wetu alipozaliwa alivikwa mavazi ya kitoto. Biblia inasema Yesu alipozaliwa alivikwa mavazi ya kitoto, akalazwa horini. Yako mavazi ya kitoto. Haya mavazi ya kitoto huyagharamikii, unapewa bure. Haya mavazi ya kitoto huchagui, unavishwa na yeyote. Haya mavazi ya kitoto unavaa kwa sababu hujijui, ni mavazi. Vazi la kwanza la kila mtu, vazi la uchanga, vazi ambalo anapewa mtu anapozaliwa ni vazi la uchanga. Na kwa nini anapewa mtoto? Vile vile anapewa kumsitiri na baridi, anapewa kumsitiri na baridi kali, anapewa kumsitiri na mazingira ambayo anakutana nayo baada ya kuzaliwa. Ni vazi la kwanza ambalo kila mtu huwa anavalishwa, ni vazi la kwanza. Hili vazi hauligharamikii, hili vazi unapewa bure, hili vazi unapewa bure, unavishwa bure kabisa, halina gharama yoyote. Gharama tu ni kwamba kwa vile wewe ni mwanadamu lazima upewe kusitiriwa. Katika ulimwengu wa kiroho, vile tu umeokoka, vile tu umezaliwa mara ya pili, hey, kuna vazi linaitwa vazi la utakatifu. Bwana anakuvisha, anakusitiri nalo, na tunaitaka vazi jeupe kwenye lugha za kiroho au lugha za kimadhabahu. Kuna giza na nuru. Nuru ni mema na giza ni mabaya. Kwenye rangi nyeupe ni utakatifu, nyeusi ehe. Kwa hiyo unavikwa mavazi meupe, mpaka tunamwimba tenzi anasema ziwe safi nguo nyeupe zimeoshwa kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa unavikwa mavazi haya, ile tu kwamba umekubali Yesu, umevikwa mavazi haya meupe, na mavazi haya meupe uliovikwa yanakutambulisha. Haya mavazi meupe uliovikwa yanakulinda. Haya mavazi meupe uliovishwa yanakupa unadhifu. Sasa unajiangalia, hili vazi ulilopewa la wokovu, hili vazi ulilovalishwa ulipozaliwa, hili vazi unalitunza? Je, linakutambulisha? Je, linajulikana? Je, unajulikana kama wewe mtumishi wa Mungu? Vazi hili linakutambulisha kweli? Au ndio vile umeshakuwa uchi, wokovu wako umepoteza thamani? Niliwaambia wakati mwingine mahali hapa hapa kwamba kama hauitwi mtumishi, hauitwi mchungaji, hauitwi mama mchungaji kwenye eneo lako unaloishi, eneo lako la biashara, eneo lako la kazini, ujue kabisa vazi lako limechafuka. Mtu yeyote ambaye vazi lako liko safi, wapangaji wenzako, watu unaokaa nao mahali pa kazi, kwenye biashara, watakuwa wanakuita pasta, hata kama ufikirii kuchunga. Watakuwa wanakuita mtumishi wa Mungu, hata kama. Kwa nini? Kwa sababu lile vazi la wokovu linaonekana, ulizovishwa linaonekana. Kama hauitwi hivyo, na hata unapoenda kanisani watu wanakugonga, maana yake hilo vazi halipo. Ni asubuhi ya kulitafakari. Bwana nivishe vazi lako, Bwana nivishe vazi lako katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Haleluya. Liko vazi hili lenyewe ni vazi ambalo unapewa vile tu umezaliwa, halina gharama yoyote, na unapewa, haulinunui kwa sababu mtoto mchanga huwezi ukanunua, unapewa tu, unapewa tu. Uzuri unaweza ukazaliwa kila siku, kila siku unaweza kuzaliwa. Bwana nivike haya mavazi, Bwana nivike haya mavazi asubuhi ya leo. Nimetambua ya kwamba niko uchi. Kwenye eneo lolote la maisha yako unalotambua ya kwamba uko uchi, leo Bwana tumwambie nivike ile vazi. Asubuhi ya leo tutakwenda kumwambia Mungu, niko uchi, nimejiona Naomba univike vazi lako la utakatifu, naomba univike vazi lako litakaloniondolea aibu, naomba univike vazi lako takatifu, vazi lako litakalonitambulisha katika siku ya leo, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, nivike vazi litakalonitambulisha. Natamani asubuhi ya leo tumlingane Bwana na tumwambie Bwana, nivike. Wewe umekwenda kwenye business zako, umekwenda mahali mahali, umekuwa ni mtu wa kuumizwa, umekuwa ni mtu wa kupigwa na baridi, umekuwa ni mtu wa kuchomwa miiba, kwa sababu tu Mungu hajakuvika mavazi. Hujawahi kuona mtu anasema kazini anasusa? Maana yake nini? Hajavikwa vazi linaloweza kumkinga na maneno mabaya. Na amesema tunafanya kazi mwenzake, mimi kazini bwana nimeona shida, watu mimi sipendi shida, mimi maskini jeuri. Haya, maskini jeuri, anaondoka na acha kazi. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno. Anaondoka na acha uimbaji. Kwa nini? Kwa sababu tu hana vazi la kustahimili. Kuna watu wengine wanapenda tu kusifiwa, ukimkosoa umeharibu, ukimkosoa na kususia. Bwana nivike vazi. Unajijua huwezi kuhandle criticism, mwambie Bwana nivike vazi. Waruhusu watu wakukosoe, waruhusu watu waseme, pa kujirekebisha unajirekebisha. Mtu anayekukosoa ndo anayekupenda kuliko mtu anayekusifia kwenye kila jambo. Mwambie Bwana nisaidie kwenye kila eneo la maisha yangu ambalo niko uchi. Huwa tunajijua, huwa tunajifahamu. Kwenye eneo lolote ambalo uko uchi, limekuwa chanzo cha aibu kwenye maisha yako, Bwana nivike vazi. Bwana nivike vazi kwenye chanzo hiki cha aibu, aibu ya kupungukiwa. Imeandikwa, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nimekuwa mtu wa kupungukiwa, nimekuwa mtu wa aibu wa kuomba chumvi, nimekuwa mtu wa aibu wa kukopa na silipi. Bwana nivike vazi. Ninatamani asubuhi ya leo tumpazie Bwana sauti zetu juu, tumwambie Bwana nisaidie, nivike vazi, nivike vazi, nivike vazi lako, nivishe vazi lako. Kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 16 mstari wa 9 na wa 10, tunakwenda kuongozwa na mstari huu kwenye maombi. Kisha nikakuosha kwa maji, nami nilikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya taraza, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri. Mungu ndiye atuvishaye mavazi. Mungu ndiye anayetuvisha mavazi. Eneo lolote la maisha yako ambalo umekuwa uchi, ni asubuhi ya kumwambia Bwana, nivike mavazi yako matakatifu. Eneo lolote la maisha yako ambalo unajua umekwenda kwa uchi, Bwana nivike mavazi yako, nivalishe mavazi yako asubuhi ya leo, nivike mavazi yako. Naweza ukasimama mahali ulipo, tumpazie Bwana sauti zetu. Namba moja, tunakwenda kumwambia Bwana kwenye kila eneo la maisha yetu ambalo limekuwa chanzo cha aibu, limekuwa chanzo cha kufanya chini ya kiwango, umwambie Bwana, nisaidie, nivike mavazi ya kwako. Inua sauti yako mbele za Bwana asubuhi ya leo. Jehova Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu, wewe ni mtakatifu. Rako Simba wa Yuda, Bwana mwenye uzima wote, tunakubariki asubuhi ya leo, tunaliinua jina lako e Bwana. Tumejiona, tumetindikiwa, mavazi yetu e Bwana yamekuwa machafu, tumekuwa uchi. Nimejiona e Bwana, nimejiona e Bwana, katika jina la Yesu. Mwanao huyu amejiona, kila mmoja wetu amejiona uchi wake. Umetushauri tuvishwe na wewe rakoria, katika jina la Yesu. Ni asubuhi ya kuvishwa, ni asubuhi ya kuvarishwa. Varishwa mavazi, varishwa mavazi, mavazi na varishwa leo, na varishwa leo. Kila aibu iliyokuwa juu yako tunaiviringisha mbali, tunaiviringisha mbali, toka katika jina la Yesu. Kila aibu, kila aibu, kila aibu ambayo adui ameipanga kwenye maisha yako katika wiki hili, katika wiki hili, aibu hiyo inaondolewa, aibu hiyo inaondolewa, aibu hiyo inang'olewa.
Kwa jina la Yesu tunaiondoa hiyo aibu, tunaiondoa hiyo aibu. Aibu inaondoka, aibu inaondoka, aibu inaondoka. Itangazie aibu. Ni wiki la aibu hiyo kuondoka, ni wiki la hiyo aibu iliyokung'ang'ania muda mrefu. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Rakohikaya, yakarikaya, kila aibu, kila aibu, kila aibu inaondoka, kila aibu inaondoka katika jina la Yesu. Ninaiondoa hiyo aibu, ninaivingirisha mbali hiyo aibu. Moto wa Yesu upite, moto wa Yesu upite, moto wa Yesu upite, moto wa Yesu upite. The fire of the Holy Spirit, the fire of the Holy Ghost, the fire of the Holy Ghost. Na uachilia moto, na uachilia moto, na uachilia moto. Aibu yako inaondoka, aibu yako inaondoka, aibu yako inavingirishwa mbali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes, jaribu kuwaza, jaribu kukumbuka yale maneno uliyoambiwa na wadogo zako. Jaribu maneno uliyoambiwa na wadogo zako, maneno ambayo wanakusema kwenye ukoo. Umeamua kumtumikia Mungu, utakuwa masikini. Umeamua kuishi maisha matakatifu, unasemwa kazini, unasema mahali popote. Ninakutangazia asubuhi ya leo, Bwana anakuvisha vazi, vazi, vazi ambalo waliokusema vibaya, Bwana anataka wao waaibike, anataka wale waliokusema vibaya wao wenyewe waaibike, maana imeandikwa, hatatahayarika kila mwaminie, hatatahayarika kila anayemwamini Bwana hatatahayarika. Kutahayarika ni kuaibika. Umeamka asubuhi ya leo, umemwimbia Bwana, nakataa aibu kwenye maisha yako, tunakataa aibu kwenye maisha yako, aibu kwenye mahusiano tunaikataa, aibu kwenye biashara tunaikataa, aibu kwenye kazi za mikono naikataa, aibu kwenye huduma yangu nakataa, aibu kwenye ndoa yangu nakataa aibu, kataa aibu rakoria kwa mamlaka ya jina la Yesu anakuvika vazi la sifa asubuhi ya leo. Pokea vazi la sifa, pokea vazi la sifa, uvikwe vazi la sifa, uvikwe vazi la sifa, uvikwe vazi la sifa, uvikwe vazi la sifa. Liko vazi la sifa ambalo Bwana analiachilia asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, vazi la sifa, vazi la sifa, vazi la sifa. Heshima na utukufu liwe ndilo vazi lako, liwe ndilo vazi lako. Heshima na utukufu liwe ndilo vazi lako. Utukufu wa Bwana uende pamoja nawe. Bwana aende pamoja na wewe. Uweza wake na nguvu ziende pamoja na wewe. Utukufu wake na heshima viende pamoja na wewe. Asikupungukie, asiuache mguu wako uteleze, asisinzie akulindaye. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ndiye ngome yako, Bwana ndiye ngome yako. Kwa jina la Yesu, uingiapo na utokapo ukawa umebarikiwa. Kwa damu na kwa jina la Yesu umebarikiwa, uingiapo umebarikiwa, utokapo. Tunaamuru mapambazuko katika siku ya leo, siku ya leo, mapambazuko, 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 kukawe nuru. Kila utakapoweka mkono wako ni nuru, kila utakapokanyaga ni nuru, kwa jina la Yesu. Ninakubariki katika jina la Yesu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.